Oya, angalia sasa kitu tunachoenda kukifanya. Yaani sasa hivi niko vizuri. Huyu ndo Mr. Cretini. Huyu ndo Mr. Cretini. Unaona kazi? Ndio maana kwanza sasa hivi mchana narudigi sasa hivi ninashajiwekea kabisa mandhari, ratiba. Nikirudi push up kijiko kimoja kidogo. Huyu ndo Mr. Cretini. Unaiona hii? Hii sasa ya kujaza mwili. Hii hapa hii. Hii unajaza mwili kama Doto Magari. Sawa? Hii ni ya kupaka kupuliza kama unataka sehemu za kupungua. Hii hapa. Sawa? Hivi vidonge. Sawa? Hivi vidonge. Sawa, vya kukuweka wewe afya safi kila kitu. Hii hapa ya kukata mwili. Ya kukata mwili na kukuweka vitamini. Huyu ndo Mr. Cretini sasa. Sawa? Hii hapa ya kujaza mwili. Wale kina kaka kina dada wanataka makalio, Mr. Cretini huyu hapa. Kakuleteni vitu bora sasa hivi. Yaani vitu haviongopi, nusu saa nusu dakika unajiona. Sawa, unajiona mabadiliko. Huyu ndo Mr. Cretini. Hii ni ya kujaza. Unajaza wakaka mwili, unajaza wadada makalio. Hii hapa Mr. Cretini. Ndani ya nusu saa unajiona mabadiliko. Hii wale wanaofanya mazoezi kukata mwili. Sawa bwana, hii ya kujaza mwili. Wale wanaofanya mazoezi na kukata mwili. Hii ya kujaza Mr. Cretini. Mr. Cretini yuko vizuri, kila kitu anacho sasa hivi. Kwa hiyo watu wa mikoani mfike mapema. Wale watu walikuwa wananisumbua mikoani mje. Mr. Cretini huyu hapa. Hii ya kujaza mwili na kila kitu wa Shodan. Hii kila kitu unajaza mwili, makalio kina dada. Sawa. Kwa hiyo tuko full, kila kitu tunacho hapa Mr. Cretini. Bwana, na kila siku mnalalamika Doto unauza magari yenye hela nyingi. Utuuzia hata hali ya sisi tunataka hali ya sijui nini. Haya, wasuka nywele wa Mwenge, vinyozi wa Mwenge, wauza simu. Hasa wauza simu wa Makumbusho ndo gari zenu hizi. Hii hapa. Milioni 36. Gari na kila open roof ziko tatu. 1, 2, 3. Gari rangi pendwa, unawekewa tinted kila kitu. Milioni 36. Wauza simu wa Makumbusho. Hii ndo azi zenu. Mnoga mabenzi nini mnashindikana wiki tu mnaleta bondi. Gari zenu hizi hapa za milioni 36. Wauza simu wa Makumbusho. Mnune mlisikie hilo tangazo. Hii hapa milioni 36. Hizi ndo azi zenu wauza simu wa Makumbusho. Hii hapa milioni 36. Hali ya pendwa hii hapa. Rangi nyeusi, injini ndogo, gari safi. Na kuwekea paka tinted. Milioni 36. Tupigie simu Doto Magari au Isa Tambui International. Hii hapa milioni 36. Gari angalia, open roof tatu. Gari inafaa kwa uchaguzi, gari inafaa kwa utalii. Open roof tatu, injini ndogo. Hii hapa milioni 36. Gari hii azizao wauza simu wa Mwenge, sawa? Wauza vinyago, sawa? Wale wa Mwenge ndo gari zenu hizi. Hizi ndo gari zenu, msipapalike na magari mengine mtaishi hapo. Hizi ndo gari zenu, uwezo wenu. Hizi hapa. Wauza simu wa Makumbusho milioni 36. Gari injini ndogo hii hapa. Gari umewekewa tinted kila kitu na mafundi ndo hawa. Gari open roof, gari chassis number. Hali ya pendwa kabisa hii hapa. Milioni 36, njoo mbio. Hii hapa. Gari unakaa nayo hata miaka 50. Nendea Moshi Wachaga, nendea Tarime, nenda wapi hii hapa. Wachaga gari hii hapa. Sawa, wale mnaozaga maisha mnaosumbuka sumbuka kwenye simu. Gari hii hapa milioni 36. Hii hapa Wachaga. Gari hii hapa. Ukweni hawataki elimu, wanataka pesa na mali. Wachaga ukweni hawatakagi elimu, wanataka pesa na mali. Hii hapa milioni 36. Sawa. Hivi vingine nilivyovaa mimi uviwezi. Hii milioni 20 uwezi tena. Wewe dili na gari, hivi vingine uviwezi. Na jambo letu kubwa kabisa, sawa bwana. Alafu jambo lenyewe sasa zile bendi ya watoto wa mjini, sawa? Yaani leo nina jambo langu kubwa, Yombo Liquid, sawa? Na jambo lenyewe ile bendi ya watoto wa mjini wenye mji wao wanatwanga na kupepeta, sawa bwana. Leo ni siku ya wastaarabu kupitia Yombo Liquid, sawa bwana. Wastaarabu, watu wazima, eji ya kati, kina baba, waheshimiwa, leo tukutane hapo Yombo Liquid, sawa bwana. Wanatwanga na kupepeta, wanaondoka na jiji lao. Nadhani mnatambua hiyo bendi. Tangu watu hawajajitambua, hawajajipata, hawana hata mia, mpaka sasa hivi watu tumejipata. Kwa hiyo nadhani mnaelewa mpaka hapo nikisema nimemaanisha. Kwa hiyo sasa leo msikose ndani ya Yombo Liquid, wanatwanga na kupepeta. Wastaarabu wote watakuwepo hapo, waheshimiwa wote watakuwepo hapo, nani nani nani, watu fudeki wote watakuwepo hapo. Kwa sababu ni bendi ya mjini, ni bendi ambayo inaupendwa, ni bendi ambayo bado inapewa maua yake miaka nenda rudi daima mpaka mwisho wa dunia. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo jamani, hutakiwi kukosa, kwa sababu leo ni Jumatatu, ni siku ya wastaarabu ndani ya Yombo Liquid. Sawa jamani? Leo ni siku ya wastaarabu ndani ya Yombo Liquid. Wanatwanga na kupepeta, watakuwepo mapema mno. Kila mtu mwananchi alofika pale anaomba aseme nyimbo gani anataka. Sio, unanielewa? Kila mwananchi alofika pale ndani ya Yombo Liquid leo Kuangalia wanatwanga na kupepeta, anaombwa anyoshe kidole juu kusema nyimbo gani anataka, iwe ya zamani, iwe ya kisasa, iwe ya oya, iwe ya zama zile, kina marehemu Banza Stone, nani nani, kina Shaka. Oya, fursa ndo hiyo ndani ya Liquid, ndani ya Yombo, usikose. Fursa ndo hiyo, wanatwanga na kupepeta, wenye jiji lao watakuwepo hapo mapema. Kila mwananchi mtazamaji anaombwa anyoshe kidole, aombwe nyimbo anaoipenda. Hiyo ndo fursa ya wanatwanga na kupepeta ndani ya Yombo Liquid. Hakuna pa kushika leo. Kwanza siku ya pekee, siku ambayo iliopewa maua yake, ambayo siku utategemea kama leo itakuwa kuna starehe ya wastaarabu, watu wenye akili zao.